Baada ya kikao cha muda mrefu kati ya familia mbili, hapa nazungumzia Hamisa Mobetto pamoja na familia yake, lakini pia upande wa pili pale Madale kwa bi mkubwa wetu Mama Dangote akiwa na familia yake ikiongozwa na Esma Platnumz pamoja na Romy Jones, wameweza kukaa kikao cha muda mrefu ambacho kilikuwa kudiscuss tu yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea huko behind, ambayo sisi pengine tulikuwa mengine hatuyafahamu, lakini ukweli ni kwamba familia hii takribani miaka kadhaa imekuwa haiko sawa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, Esma Platnumz, wakina Romy Jones na Diamond Platnumz mwenyewe. Na hiyo yote imetokana tu baada ya Hamisa Mobetto kujifungua mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan na kuleta mvutano, sintofahamu, kwa sababu Diamond alikuwa aamini kile ambacho kinaendelea kati yake na Hamisa na kusema kwamba pengine mtoto Dylan sio kwake. Kwa hiyo akatamani pia ikiwezekana wangepima DNA, lakini pia Hamisa akawa mgumu kukataa kwenda kupima DNA nchini South Africa, ambapo Hamisa alikuwa na sababu ya msingi yeye kung'ang'ania kwamba ikiwezekana wapime hapa hapa Bongo. Sasa mambo haya yote yalikuwa wanavutana, lakini mwisho wa siku wameweza kuweka sawa. Diamond Platnumz amekubali kwamba Dylan ni mtoto wake na yupo tayari kuendelea kutoa huduma kama mtoto wake, kama anavyohudumia watoto wengine. Sasa kwa miaka kadhaa wamekuwa wakipishana, wakipiga na vikumbo, Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia na Mama Dangote. Lakini kwa hili ambalo lilikuwa linaendelea, wameamua kukaa chini kuyazungumza, na kubwa zaidi ambalo walikuwa wanalizungumza kwenye kikao chao ni kuombana misamaha. Yani Hamisa Mobetto ameomba msamaha Mama Dangote, lakini pia Esma Platnumz amemuomba msamaha wifi yake Hamisa Mobetto ameomba msamaha kwamba waweze kusameheana, warudi kama zamani, kwa sababu ukiangalia wao sasa hivi wanaunganishwa undugu na Dylan, kwa sababu Dylan ni damu yao. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, kama utakuwa umepita kwa Romy Jones, Mama Dangote na Esma Platnumz, basi wamepiga picha ya pamoja ikionyesha kama hivyo unavyowaona Romy Jones, Mama Dangote, Esma Platnumz na Hamisa Mobetto akiwa na kijana wake Dylan. So comment pia zimekuwa nyingi sana, watu wakicomment na kusema kwamba hilo ndo jambo zuri ambalo watu wengi walikuwa wanalitamani, kwa sababu sio vizuri watu kukaa na vinyongo, unajua, kwa sababu nyewe tayari mshakuwa wazazi, alafu haileti picha nzuri. Siku moja inawezekana Dylan akawa mkubwa alafu akaja kusikia hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa upande mmoja ama mwingine inaweza kuleta pia picha mbaya kwa upande wake. Kwa hiyo wameweza kukaa chini kuyazungumza na sasa hivi wako vizuri kabisa, hakuna shida yoyote, na sasa hivi rasmi Dylan anatambulika kama familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa ameambiwa na Mama Dangote kwamba ajisikie huru muda wowote, saa yoyote anaweza kufika Madale, lakini pia anaweza kumpeleka mtoto kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Hamisa akawa amedokezea vipi kuhusu mpenzi wa Diamond Platnumz, labda Zuchu atalichukulia vipi? Pengine Diamond anahitaji kukaa na mtoto wake, kupiga naye story, kucheza naye, pengine akimpeleka pale Zuchu atalichukulia vipi? Kwa Mama Dangote amesema kwamba hakuna shida yoyote, yeye kama mzazi atajaribu kukaa chini na Zuchu ili kuyaweka sawa kwamba hakuna ubaya wowote, kwa sababu ile hata kufanya nini, ile ni damu yao na lazima Dylan aweze kufika kwa Diamond kwa sababu Diamond ni baba yake.